Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yao yamekuwa ni sherehe ambayo tulikuwa tumesubiri kwa muda mrefu sana, but right now ndo hii hapa ime happen. Ni vijana ambao wamehusika ndani ya sherehe hii, wanaitwa ni kundi la Umoja wa Marafiki. Tunaishi nao. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name. Yes, brother, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Harakati?
Ah, fresh tu.
Bana, kwa sio kufahamu unajulikana kwa jina gani?
Mimi najulikana kwa jina la The Boy Mr Promoter.
Au sio The Boy Mr Promoter. Kwa nini?
Hayo ni jina tu ambalo niliyopenda kufanya nayo kazi kwa maana mimi huwa ni promoter.
Right, something like that.
Yeah.
Mtu akitaka akaunti yake isonge mbele, tunakutafuta wewe.
Yeah, kama kawaida tu yani.
Au sio kwa namba?
Namba 0755180714.
Yes, mimi nimeshakufanyia tangazo la biashara. Okay, brother, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Harakati?
Ziko poa.
Bana, kwa sio kujua unajulikana kwa jina gani?
Ya, mimi nafahamika kwa jina la Masha au Maskiti, Mema, Masma Fresh.
Bana, huyu jamaa na full majina, ni wewe tu umtambue kwa jina moja ambalo umetaja hapo. Yes, ni kundi la Umoja wa Marafiki. Sasa kundi hili linajihusisha na kazi gani hasa?
Kundi letu tupo kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa wasiojiweza, kusaidia hata vijana wenzetu, mambo kama na hayo ya.
Bana, nimeshuhudia tulikuwa tumefanya interview muda si mrefu na watu ambao wamevalia suti. Watu wale ni wa kina nani hasa kwenye sherehe yenu hii?
Ya, kwenye sherehe imebidi tuweke kamati ambayo itahusika sana na mambo ya ndani yani, ndio ambao umewaona wamevalia suti. Ya.
Right. Imekaje kaje? Nyinyi ndo wenye sherehe ama wasuti ndo wenye sherehe?
Wenye sherehe ndo sisi, wale ni wanakamati tumewaweka tu kwa sababu ya usalama na mambo mengine ya ndani.
Right.
Ya.
Yes. Bana, kuna baadhi ya watu wanasema za chini chini, wanakamati wamevalia wametupilia zaidi ya nyinyi. Nini hasa ambacho kimewafanya wanakamati watupilie zaidi ya nyinyi wenye sherehe?
Unajua, cha kwanza naweza nikasema kwamba sisi ni watu ambao tunabidi tukialika watu ni lazima tuwafanyie kitu ambacho kinachoonekana mbele za watu, ili watu wengine waseme kwamba ile kundi ina mambo mazuri kwa watu wengine, kwa sababu siwezi kuja mimi nimpendeze afu mtu ambaye niliomuita mimi akose kupendeza. No, bora mimi kwanza nijisimamie kama mimi, afu yule mwingine kama inabidi yeye kuwa zaidi yangu fresh tu, lakini afanye kitu ambacho kitapendeza watu wengine.
Kama mlivyosema awali, kundi hili linajihusisha na utoaji wa misaada kwa wasiojiweza. So utoaji wenu wa misaada unaishia hapa kwetu nyumbani ama unasonga zaidi ya nyumbani?
Okay, poa poa, swali nzuri. Ya, lakini Umoja wa Marafiki ni kundi ambayo inatoa misaada, so lazima kwenye masherehe tu ya sema tunafanya kwa sababu ile kusanyisha watu kusiwe na usumbufu sana, lakini hata kwa sehemu tofauti na hapa mazingira fresh, yani misaada ni halali yani. Ya.
Kuna za chini chini kuwa sherehe hii mmegharimu shilingi milioni 3. Ina ukweli gani hiyo?
Ya, hiyo kweli upo na uhakika upo, kwa maana ni gharama ndo tumefanya, na pia hata ukitazama tu kwa mivalio waliovaa kamati yetu, wewe mwenyewe unakubali kweli. Ya, unakubali.
Hiyo milioni 3 ni nyinyi ambao mmetoa mfukoni ama kuna nyuma yenu kuna watu wadhamini?
Unajua kitu kama na hichi lazima kuwe support fulani, na support pia ipo ambayo imetusaidia ili mradi tuwezeshe hii sherehe yetu.
Lengo lenu kuu ni nini hasa katika kundi lenu hili la Umoja wa Marafiki?
Okay, poa poa. Umoja wa Marafiki ni kundi ambao tuseme kwenye lengo points yenyewe ni kwa sababu ya kusaidia kama ulivyokusikia, yani kutoa misaada kwa walemavu, walengwa, wazee ambao sijui hawajajiweza nini, na kushauri pia vijana ambao wamepotea katika ile misingi ya.
Kwa nini kwenye sherehe yenu hamkutaka kutumia kilevi chochote?
Kwa maana gani umeuliza hivyo? Mimi nimekuelewa, lakini ni kwamba hilo swala ni zuri pia. Hatukupenda kutumia swala la pombe kwa maana sherehe yetu tumeweka kidini, yani tumeingiza kidini dini ya. Ya kwa maana tuliona hatuwezi tukafanya sherehe, unakuta sherehe inaweza ikafanyika afu mwisho wa siku kufika mwisho kama hapa unakuta sherehe ugomvi umekuwa mwingi. Sasa tukuja kuchunguza sababu nini, ni zile pombe. Kwa hiyo ndio maana tukaona tujiepushe na mambo ya pombe, na pia hata kwenye kundi yetu sisi kwanza hakuna mtu ambaye anayetumia pombe.
Bana, tufunge na mwisho kulingana na muda wenu ambao ni mchache sana na mmeshaanza itwa ndani. Neno gani la mwisho la kuambia wale ambao walikuwa dhani sherehe hii haingetimilika?
Okay, poa poa. Cha kwanza ilibidi tujiamini ya, japokuwa mambo ni mengi, tulikuwa tumeandaa vingi na matatizo yameibuka, lakini hatujakata tamaa. Ya, Mungu amesaidia na hivi tumefikia kikomo fresh, mambo yako sawa, tunamshukuru Mungu na Tunazidi kuwapa moyo wengine ya kwa wakati mwingine mambo yakae fresh kama na hivi, tutazidi kushukuru pia.
Okay. Kuna swali ambalo nilikuwa nimesahau. Mtu akitaka kujiunga na kundi lenu la Umoja wa Marafiki, nini hasa ambacho kinapaswa kizingatiwe?
Ya kama sheria ya kundi yetu inakataa kabisa kuongeza au kupunguza mwanamemba, kwa maana ndio sheria ambayo tumeshaiweka, ni katiba yetu, ndio must yake hiyo kabisa.
Mwanamke ndani?
Amna, tuna mwanamke yote.
Kwa nini?
Kwa sababu zipo. Kwa unajua wanawake hawa ndio watu ambao wanakuja kuharibu makundi sana.
Bwana, mimi tumalize kwanza hapo, tulichunge, siku nyingine tutalizungumzia swala hilo la wanawake. La mwisho tu la kufunga nalo.
Asante. Big up sana, na pia tunaweza tukaomba support kwa watu wengine ambao wapo nje huko nchi za tatu wapi. Ya tunaweza tukaomba support sana. Ya kwa mambo
Bwana, ni kundi la Umoja wa Marafiki, ni kundi ambalo linajihusisha na utoaji wa misaada kwa wasiojiweza, kwa watoto yatima, wazee na walemavu. Kundi hili bana ni kundi ambalo lipo tofauti sana na kundi zingine. Cause kundi hili limejitofautisha sana, ulevi hawatumii, kama wanatumia ni nje kabisa ya kundi. Mimi naitwa Mr. Baro, nilikuwa na kundi la Umoja wa Marafiki. Tufanye chao.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.